Kaunti ya Nairobi.
Na kwingineko, wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali nchini wanakadiria hasara baada ya wahuni kuvamia biashara zao na kupora mali. Biashara zilivamiwa katika kaunti za Nairobi, Kirinyaga, Nakuru, Machakos, Meru na Narok. Polisi wakiripoti kuwakamata zaidi ya vijana 40 wanaodaiwa kuhusika na visa vya uhalifu, huku operesheni ya kuwasaka wengine zaidi ikiendelea.
Jumatatu jioni na polisi wanafanya operesheni ndani ya duka la jumla la Quickmart Roysambu. Moja baada ya mwingine polisi wanatoka ndani na washukiwa wanaodaiwa kuwa wahalifu waliovamia duka hilo la jumla. Washukiwa 7 wakikamatwa na polisi kupata bidhaa zinazodaiwa kuibwa. Mbio za sakafuni zikiishia ndani ya lori la polisi, washukiwa wakisubiri kikao mbele ya mahakama. Hasara inadhihirika dukani humu, kwani wahalifu waliotumia mawe waliharibu vifaa vingi, huku wengine wakiiba mali na kuondoka. Katika barabara hiyo, mabomba ya maji pia hayakusazwa. Kule Murang'a, kanda hizi zilionyesha wahalifu wakiingia ndani ya duka la jumla la kaunti na kupora mali ya mamilioni ya pesa. Mji wa Naivasha pia ulishuhudia wizi na uharibifu wa mali. Duka hili la mikate likivamiwa na watu waliokula na kuiba mikate. Hasara hapa ikidhihirika. Wafanyikazi waliohofia maisha yao walitoroka, wahalifu wakielekeza hasira yao katika eneo la Buffalo Mall na kusababisha uharibifu wa mali na wizi katika mikahawa na duka la jumla. Waandamanaji pia walielekeza ghadhabu yao kwa ofisi za eneo bunge la Kirinyaga Central. Waliteketeza majengo wakilalamikia kupigwa risasi kwa vijana wawili kutoka eneo la Kagumo. Na kule Meru, duka la jumla la Magunas liliteketezwa na watu wanaodaiwa kuwa wahuni waliolenga kupora. Duka lingine la jumla la Magunas eneo la Kahawa West lilivamiwa na kuporwa jioni ya leo na wahalifu. Wakiwa tayari wamewakamata washukiwa 7 ndani ya duka la jumla la Quickmart eneo la Roysambu, maafisa wa usalama wanaendelea na operesheni kuwasaka wahalifu zaidi ambao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Fujo na vurumai pia zilishuhudiwa katika kaunti za Kisii.